Kwenye Mtume alikimtukua mara nyingi kwenye vita na safari, kwa sababu ana wisdom yake kubwa sana. Na asema Umu Salama radhiallahu anha, qalat baina ana maa nabii sallallahu alaihi wasallam madji'atun, nilipokuwa mimi nimelala na Mtume, manake katika madjaa ni firasha, fi khamisatin, kwenye nguo, idh hidhat, na mimi nina hedhi, fansalalti, nikaondoka, kuondoka ile kwa ndia asinitambue kama mimi, nisije nikamtia uchafu au nikaitia uchafu ile nguo, na mimi niko kwenye hedhi. Fa akhadtu thiyaba haidhati, nikaitukua ile nguo ya hedhi yangu ya hedhi. Faqala, kwa Mtume akamwambia,
Mwalimu, Ummi Salama alikuwa ni mtu mzima, lakini alikuwa bado yapata hedhi.
na alikuwa na hedhi, alikuwa na hedhi. Hapa inaonyesha kwamba alikuwa bado, watu wana zamani walikuwa na nguvu, si mambo ya nino ya sasa. Faqala anafisti, una hedhi wewe? Hii ni wadhammi nuni, anufisti, pia husoma kwa fathi yake, una hedhi, bimaana hedhi, umepatikana na hedhi. Qultu naam, nikamwambia ndio. Fadaani, akaniita. Fadja'atu mahu fil khamila, akalala na mimi kwenye ile nguo. Sasa hapa kuna vitu vingine viwili. Masala ya kulala na mwanamke kwenye hedhi kitanda kimoja ni jaiz. Masala ya kulala mumejifunika pamoja ni jaiz. Masala mengine ni kwamba lau wataka kufanya naye istimtai ni jaiz. Taona hadithi nyingine akwambia ikiwa waweza kujiziwia fanya, manake baina surati wa rukba, ikiwa waweza kujizuia, huwezi kujiziwia usifanye, kuonesha kwamba ile hedhi haiziwii mtu kulala na mkewe, haiziwii kwamba ni najisi yule mtu hafai. Kiyahudi hutolewa na nyumba yule mwanamke ya. Uislamu hakuna hii. Fadaani fadjadatu mahu fil khamila, aliniita haswa tukalala pamoja. Na hii ni kuonesha responsibility ya Mtume. Wajua kuna mambo lazima umpe mkeo.
Moja katika mambo ni kwamba uweze kumsaidia kwenye kazi za nyumba. Jambo lingine uweze kukaa naye ukazungumza naye, isiyo kuonana kitandani tu pale. Jambo lingine ni kwamba umpe nafasi kihisia, umuoneshe kihisia yale mapenzi. Si lazima kuyafanya yale mambo, lakini umpe mapenzi. Ndio Mtume saa nyingine yuko kwenye mtu ana very important mission, ana very important dignitary amekuja kwake. Hakuna mtu kama Jibrili. Amuona Hala apita, amekuwa Mtume hana hali tena. Kwa sababu ya nini? Ndugu yake Khadija, kwa sababu ya mapenzi ya Khadija. Alikiwapenda watu wa Khadija kwa sababu ya Khadija. Na hii mafundisho si kwamba Hala is an exceptional case, kwamba Mtume ampende Hala basi ankwisha, tufundishwa sisi. Ndugu zake mkeo wapende kama umpendavyo yeye. Ndio Mtume alivyokimpenda Hala. An Aisha radhiallahu anha, Aisha asema kuntu aghtasilu ana wan nabii sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid.
Tayeb.
Tutaisoma hadithi hii inshallah wakati mwingine, kwa sababu yataka ina maelezo, lakini kukuonesha namna gani Mtume mpaka katika kula, mpaka katika kunywa, mpaka katika kuoga na kuingia chooni, wakioga pamoja. Wallahu wa rasuluhu alam.